Katika mlango al-mu'rab wal-mabniyu kazungumza al-ismu minhu mu'rabun wa mabni bishabahin min al-hurufi mudni kashabahi al-wadi'i fi ismi ji'tana wal-ma'nawi fi mata wa fi huna. Kwa hiyo leo twaingia beti ya tatu katika mlango huu, wa kaniyabatin anil fi'li bila ta'athuri wa kaftikari usila wa mu'rabu al-asma'i ma kad salima min shabahi al-harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudhiyin buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inathin kayaru'na man futin. Wa kaniyabatin 'anil fi'li. Shekhe hapa anaendelea kutuonyesha sababu za jina kuwa halikubali kubadilika kule mwisho, ndoko kuwakiwa, manake limejengwa juu ya alama moja tu, kuwakiwa ni kujengwa. Kwa nini jina libakie na alama moja lisibadilike? Tumetaja hapa mbele sababu mbili, kuna sababu ya kimweko na sababu ya kimaana. Sasa twaingia sababu ya tatu, wakaniyabatin anil fi'li, na mfano wa kukikalia uniaba kitendo. Kitendo chenyewe kilikuwepo, lakini ikawa hakipo hapo, kuna kitu kimekaa kwa niaba yake. Kwa hiyo wakaniyabatin, na mfano wa kukikalia uniaba anil fi'li, kitendo, lakini bila taathuri, pasi na kuathiriwa na kitenda kazi. Hicho kitu ambacho kimekuja kukaa niaba ya kitendo kisipate taathiri yoyote na kitenda kazi chengine. Kwa hiyo hii ni alama nyingine ya jina kuwa ni lenye kuwakiwa, na wanaita hii ni shabahul istimali. Tumesema shabahul wad'i ni ya kimweko, shabahul maanawi ni kufanana kwa kimaana. Sasa shabahi hii ya tatu ni shabahul istimali. Shabahul istimali vipi? Kitendo kinafanya kazi. Qala Ramadhanu, Ramadhanu imetendwa kazi na qala, amesema Ramadhani, kwa sababu Ramadhani hapo ni fa'il, ndio hivyo. Kwa hiyo fa'il hii dhumma kwenye Ramadhani imesababishwa na nani? Na qala. Amali yenyewe, kazi yenyewe ni ipi? Ni arrafu, ni ile dhumma. Aliyetendwa kazi ni Ramadhani. Amil, nani katenda kazi? Ni qala. Kwa hiyo tuna kitenda kazi, kilichotendwa kazi na kazi. Hii ndio kazi ya kitendo. Sasa likija jina limekaa niaba ya kitendo, jina hilo lenyewe lakini bila taathuri, pasi na kuathiriwa na kitenda kazi. Maana yake sasa hii yaitwa shabahul istimali, kuna mfanano hapo wa kimatumizi. Maana yake jina hili litafananishwa na herufi kimatumizi. Herufi yatenda kazi, lakini yenyewe haitendi kazi. Dhahabtu au ji'tu min albaiti, ji'tu min albaiti, nimetokea nyumbani. Sasa min si harfu jarri, albaiti majrurun bimin, baiti imetendwa kazi na ile min. Ndio tuko pamoja jamani? Sasa kitu gani kimeitenda kazi min? Jitu, nimekuja mimi, alafu min si ni herufi, imetendwa kazi na kitu gani? Kwa hiyo min hiya amilatun wa ghairu ma'mula, hiyo min yenyewe yatenda kazi, inairejea kitu kasiri, lakini hii min yenyewe haitendwi kazi na kitu chochote. Sasa pia yapo katika majina ambayo yanatenda kazi kama kazi ya kitendo, lakini majina hayo Hayatendwi kazi na kitu chochote, maanake ni asmaul afali, majina ya kitendo. Wakasema wakaniabatin anil fi'li, na mfano wa jina ambalo limekikalia unaibu kitendo. Kwa ni jina nazali, swa, ruwaidan, iko irabu yake ni hiyo hiyo, lakini kinachokuja mbele kitatenda kazi na jina hili, ila jina hili lenyewe halitendwi kazi na kitu chochote. Hakuna lam swaha au min swaha au ila swaha. Kwa jina hao likija hivi litakuwa ni lenye kuwakiwa kwa kufanana kwake kimatumizi na herufi, ndio shabahul istimali. Kwa hiyo ni sababu ya tatu.
Kidogo
Na
katika kuzidisha, mfano swaha maana yake nini?
nyamaza, uskut.
Swaha maana yake ni uskut, si ndio? Kwa hiyo swaha imeifanya kazi ile dhamiru mustatir, ile uskut maana yake ni anta, kwa hiyo imeifanya kazi anta, lakini ile swaha yenyewe haikufanywa kazi huku nyuma.
Ambao ni anta.
Sijui tumeelewana. Ile yenyewe haikufanywa kazi, lakini ile swaha yenyewe yaifanya kazi dhamiru mustatiru, kwa maana uskut, uskut anta, ndio hii anayokwenda nayo ustadhi hapo, sawa? Twende.
Kwa hiyo ndo kama kule tumesoma kwenye mlango uliopita, fasaha wa hayya hal ni asmaul af'ali, kwa sababu hayaingii nuni ya taukidi, huwezi kusema swahanna wala hayya halanna. Kwa hiyo sah ni jina, ila limekalia uniaba kitendo. Kwa hiyo jina lolote ambalo litakaa uniaba wa kitendo nalo lina haraka moja tu, halikubali mabadiliko. Kwa hiyo kiujumla hapa, kama ingekuwa twasema kawaida, niseme ni ismul fi'li, asmaul af'ali yote nayo ni mabniyu.
Mabniyu.
Kwa pamoja? Naam mwalimu.
Samahani kidogo kwa faida zaidi. Mfano kama fi'lu mudhari tu sema kwamba hizi ni marfuu tajarrudi an nawasibi wal jazm, ndio.
Aljawaz.
Sasa tuseme kama qala, qala ambayo ni fi'lu madhi, hii ambazo ni katika fi'lu ambazo ni salim, ndio. Sasa hii hapa tunaweza sema
Salimu vipi kwanza? Tunaweza tukaitikia.
kwamba hiyo swaha tumesema kwamba ni fi'lu ambazo ni katika majina ya kitendo.
Swaha ni jina la kitendo.
Qala ni fi'lu ya kawaida.
Fi'lu madhi.
Hii fi'lu mudhari tumesema kwamba ni marufuu litajarrudi hali nawasib wal jazm.
Naam.
Sasa hii qala nayo je, twaisherehesha vipi?
Hiyo kala ni mabni.
Si mabniyu hiyo, si ndio ulisema utakuja
Tutakuja mbele. Hapa tumeanza kuelezea, tutakuja mbele. Je, fi'lu gani ambayo yairibiwa, fi'lu gani ni mabni?
hapo kwenye mudhi hapo.
Sawa Sheikh Jumbi. Tuko pamoja jamani? Wakaftikarin usila, wakaftikarin, na kama mfano wa jina lenye kuhitajia chenye kulazimu. Tukumbuke mlango wetu ni almu'rabu walmabniyu. Kwa hiyo mlango wetu wote huu unaelezea jina, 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 ama lairibiwa au haliiribiwi. Kwa hiyo kama kuna dhamiri imeondolewa, tuirudisha kwa hilo hilo jina kwa mnasaba wa mlango wetu. Wakaniabatin anil fili, na kama jina ambalo litaukalia unaibu kitendo. Wakaftikari, na mfano wa jina ambalo lenye kuhitajia. Lahitajia nini sasa? Kitu ambacho chahitajiwa hapa kimeondolewa, ama lihitajie chenye kulazimu au lihitajie jumla ambayo uswila, itaunganishwa jumla hiyo. Kwa maana hapa twazungumzia ni silatul mausuli. Sasa wakaftikari, na mfano wa jina lenye kuhitajia, lenye kuhitajia nini? Jumla ambayo uswila itaunganishwa. Sasa jina hili litakuwa ni jina gani? Ni ismu mausuli alladhi halijitoshelezi, lahitajia sentensi nzima ije tuiunge kwenye jina hili. Kwa hiyo basi alladhi Ni ismu mausuli, nalo pia itakuwa ni lenye kuwakiwa kwa sababu ya kuhitajia kwake jumla ambayo itaunganishwa kwenye jina hili. Kwa hiyo sababu ya kuwa ismu mausuli ni lenye kuwakiwa na irabu moja ni ile iftikarihi ila jumla. Kwa hiyo asmaul mausulati nayo yote kiujumla ni mabniyu. Asmaul af'ali yote kiujumla ni mabniyu. Kwa pamoja tumemaliza hapo sababu za kuwakia.
Kwa hiyo hatuko kwenye fi'il, tuko kwenye majina.
Hatuko kwenye majina. Mwalimu kauliza swali la fi'lu hapa, kauliza kitendo, lakini sisi ilikuwa tuko kwenye majina kwanza.
Nauliza kitendo, tuko kwenye majina.
Majina gani yanawakiwa? Ndo haya na sababu zake tulizozimaliza. Dhahiri, kwa sababu tumesema yaliyowakiwa babul mu'rabu wal mabni. Sasa wa mu'rabul asma'i, na yenye kuribiwa ya majina, bado tuko kwenye majina. Wa mu'rabul asma'i, na yenye kuribiwa ya majina, ma ni yale ambayo kwamba kad salima, yamesalimika. Kwa hiyo majina ambayo yairibiwa kwa maana ya kubali mabadiliko kule mwisho, Muhammadan, Muhammadin, Muhammadun, Ramadhanu, Ramadhana, sio Ramadhani kwa kasri, ni badiliko, liwe ni munsarif am ghairu munsarif, lakini lakubali kubadilika hata kama ni kwa haraka moja, ndio laitwa ismu mu'rab. Wa mu'rabul asma'i, na yenye kuribiwa ya majina, ma ni yale ambayo kwamba kad salima, yamesalimika na nini? Min shabahil harfi, kutokana na kufanana na herufi. Tumeona huku kote sababu za kuwakiwa ni kufanana kwa herufi, ama iwe ni shabahil wad'i au shabahil maanawi au shabahil istimali. Kuna shabahil ihmali.
Mali.
Shabahil ihmali ni kama vile alif lam mim, haitendwi kazi na kitu chochote, wala yenyewe pia haimtendi kazi yoyote, ni shabahul ihmali yenyewe. Kwa hiyo pia nao ni yenye kuwakiwa. Kwa hiyo aina nne hizo. Sasa haya majina yenye kuribiwa ni yale ambayo kwamba yamesalimika. Naam.
Maana kwa lugha fupi anayosema hiyo katika ishabahi ihmali ni zile harfu za kukata, zile muqataa zile.
Muqatta.
Sasa zile twaziita kwetu ni harfu, lakini ni katika ismu. Kwani ukiiandika ile alifu waiandika moja au waiandika harfu tatu?
Alifu tatu, mim tatu, tatu.
Waandika harfu tatu, lamu waiandika moja au tatu? Kwa maana hiyo lile lenyewe linasomeka kama ni ismu, ile alif lam mim. Sasa utakuta kwamba ile alif ni mabniu ala sukuni, ile lam si ndio mabniu ala sukuni, alafu ukija na mim nyingine sasa ndio tunapata idgham.
Ala sukuni.
Kwa hiyo zile ukizichukua alif lam mim, kwa hiyo wanaita ile ni shabahil ihmali.
Alif lam mim.
Kwa nini ni shabahil ihmali? Haifanyi kazi mbele kwamba yahitaji failu wala mafuulu, na wala huku nyuma hakufanywa kazi kitenda kazi, labda kwa faida, sijui muda, lakini iko kwenye tafsiri aya.
Hakuna kitendea kazi ambacho kimekiathiri hiki. Faida
Basi wallah, kila mmoja atajisomea.
Nasema kwa faida.
Ehe, hebu tafsiri kidogo hapo tupate shabahi ihmali, maanake ni
ndio hivyo. Nasema ashara bihadha ila arjahi alaqwali fi hadhihi alahruf allati ubtudia biha tilka suwari hurufu almuqatta'a wa huwa annaha min almutashabih jariyan ala madhhabi salaf alqailina biikhtisasi llahi ta'ala biilmi almuradi anhu.
hurufu muqatta'a.
Wa ala hadha, na juu ya kauli hii tukisema zile alif lam mim sijui sad sijui yasin kwamba Allahu a'lam bimuradihi bidhalika, wasema la mahalla laha min al-i'rabi, hazina sehemu ya irabu, liannahu, kwa sababu hakika hiyo sehemu ya irabu ni faru idraki al-maana, ni utawi wa kujua maana. Kusema hii fi Mahali nasbin maf'ulun bihi, basi maana yake yajulikana. Wala yuhkamu alaiha bi'irabin, wala hakuhukumiwi kuiribiwa, wala binaun wala bitarkibin ma'a amili. Kwa hiyo hakuna amili ambayo itatenda kazi, labda ikra alif lam mim hakuna, wala baada alif lam mim hakuna mbele, kama vile sah manake anza, alif lam mim haitendi kazi mbele, wala alif lam mim hakuna kitu ambacho kimetenda kazi nyuma yake. Kwa hiyo hii ni sababu pia ya kuwakia, yaitwa shabahul ihmali. Kuna ihmali ya kupuuzwa hiyo kazi, haitendwi kazi mbele wala nyuma. Sijui mzee, ndio hivyo ulivyokusudia.
Ndio kwa vitu vingine tukivisema mtu aweza kuviona mahali
Vigogo hapo hapo.
atakwenda.
Wa mu'rabul asma'i ma kad salima. Sasa yenye kuribiwa ya majina ni yale ambayo yamesalimika min shabahil harfi, kutokana na kufanana na herufi, ka ardhin wa suma, kama vile ardhi na suma. Kwa hiyo ardhi sasa ni jina ambalo lairibiwa, ardhin, ardhan, ardhun, la kubali mabadiliko. Wa suma, na suma nayo ni jina ambalo lairibiwa kwa lugha zake zote sita, manake hizo kaita suman au siman au ismun au usmun, hivyo au sumun au simun. Kwa hiyo jina lina lugha sita zote hizo, ama ismun au usmun
Ismu ndio hiyo suma.
au suman au siman au sumun au siman, ndio hivyo. Kwa lugha zote sita ni jina hilo. Kwa hiyo ka ardhin, kama vile kusema ardhin wa suma. Watu hata sijui walikuwa na akili gani. Sasa hapa maana yake hata au majina yenye kukubali irabu yenye kuribiwa, kuna majina ambayo ni sahihul akhir wa mu'tallul akhir. Kwa hiyo kashamaliza mfano hapa. Ardhin ni jina ambalo ni sahihul akhir. Suma kama vile ridhan, kama afatan ni mu'tallil akhir. Kwa hayo nao yaribiwa. Kamaliza majina. Wa fi'lu amrin. Sasa twaje katika swali la mwalimu wake. Tumalizie sina haga darasa na kuachia mwenyewe. Wa fi'lu amrin, na fi'lu amri sasa, na kitendo cha kuamrisha. Wa mudhiyin, na kitendo cha kupita, manake kitendo kilichopita. Wa fi'lu amrin, na kitendo cha kuamrisha ndio fi'lu amri. Wa mudhiyin, na kitendo cha kupita, manake fi'lun madhin, kitendo kilichopita. Bunia, viwili hivyo vimewakiwa, sio mu'rabu. Jibu lako ndio hili mwalimu wake. Wa a'rabu, na wakairibia sasa hao Waarabu wenyewe. Wa a'rabu, na wakairibia mudari'an, fi'lu mudari. Manake fi'lu mudari ni kama vile majina yakubali kubadilika. In ariya, lakini fi'lu mudari watairibia in ariya, endapo itaepukana min nuni taukidi, kutokana na nuni ya taukidi mubashirin, yenye kuchanganyikana na kitendo. Ni baada tu ya kitendo ikaja nuni ya taukidi, pasiwe na fasili katikati yake. Wa min nuni inathi, na iwe yenye kuepukana kutokana na nuni ile ya kike. Kayaruna manfutin, mfano wa kusema kwako yaruna, wanajizuilia wanawake wengi, man, na mtu ambaye kwamba futin, amefitiniwa. Kwa hiyo yaruna, yaruna
Kuna raa yaraa, ile ni ile ya kuchunga. Kuna raa yaruu ndio hii ya imtinao, ile imtinao ya kujizuilia.
pamoja kwa pamoja. Kwa hiyo fi'lu mudari itakuwa ni mu'rabu endapo imeepukana na nuni ya taukidi Yadribu.
Kidogo kidogo usikineno kidogo, maanake kuna ile wadhahimnani kule kwenye nini nataka kuielezea hapa, lakini nataka kutia nukta kidogo. Fi'lu amri tumesema kwamba ni mabni, si ndio?
Hapo wa fi'lu amrin wa mudhiyin bunia, fi'lu amri na fi'lu madhi zimewakiwa hizo.
Pia bunia. Sasa kuna kauli ya kusema fi'lu amri ni mu'rabu, si ndio?
Mu'rabu
Amri kwani tunaipata katika nini?
fi'lu mudhari.
Katika mudhari. Kama tuipata katika mudhari, mfano yadhribu, tunataka tuipate yadhribu, inakuwa vipi?
Yani hapo, yani ukitaka kuipata fi'il amr katika hiyo
Ukitaka kuipata fi'lu amri, ngoja nielezee kidogo haraka haraka kwa muda. Ile wakisema kwamba ni mu'rabu, kuna takdiri ya lamu la amri ilikuwa ni liyadhrib, liyadhrib, ikaondolewa lamul amri. Liyadhrib tumeshaisharibiwa kule, ikaondolewa lamul amri, ikabakia yadhrib, tukaondoa harful mudharaa, ikabakia dhrib, ndio tukaleta hamzatul wasl. Ndio hao wanaosema kwamba fi'lu amri ni mu'rabu, hoja zao wanasema yatoka katika fi'lu amri, fi'lu mudhari'i. Kwa hiyo kama yatoka katika fi'lu mudhari'i, kwa hiyo unaileta katika sura ya mudhari, alafu unaipomosha mpaka ndio unapata yadhribu. Kwa hiyo wengine wanasema ni mu'rabu, ni majuzumu hii, sawa. Huku tumepata yani njia zote mbili, ukishukua huku watokeza na huku wateleza tu wewe. Haya, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, Sheikh.
Sheikh.
Kwenye darasa lako uendelee wana.
Na
Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba yakubali irabu, kwa maana wao wamesema kwamba kwa vile imetoka katika asili ya filu ambayo inakubali irabu ambayo ni filu mudhari, kwa ndio wakasema kwamba inakubali. Kwa hiyo wao watabaki kuita kwamba ni amri vile vile.
Ni amri, ni amri,
Kwa hiyo wakati ule sekna watahitaji wao.
sio
haya, ngoja nikujibu Sheikh. Fi'lu amri kutokana na kitabu chetu tumesema wa fi'lu amrin wa mudhiyin bunya. Sawa. Sasa haya ni madhhabu ya Basriyin, katika makundi Basriyin na Kufiyun. Kufiyun wao wasema fi'lu amri inakubali mabadiliko, ila Basriyun wasema fi'lu amri imewakiwa.
Ni mabni.
Sawa. Sasa tuje fi'lu amri yatoka wapi? Kwa mfano daraba yadribu, si ndio? Haya, tafuta fi'lu amri utaipataje? Idrib. Kwa nini sikna imetoka wapi? Sasa hawa wanaosema fi'lu amri ni mu'rabu wamekuja kwenye fi'lu mudhari yadribu, wakaweka lamul amri. Lamul amri wakasemaje? Liyadrib, liyadrib, si ndio? Lamul amri si katika jawazim. Kwa hiyo liyadrib tayari sekna imepatikana kule mwisho. Baadaye fahudhifa lamul amri takhfifa, ile lamul amri ikaondolewa kwa ajili ya kuleta uhafifu wa kutamka. Sasa ilikuwa liyadrib, itabakiaje? Yadrib. Ili tupate fi'lu amri, alama yake ni kuondoa harfu mudhari'a, twapomosha ile ye. Tukipomosha ye twaleta hamzatul wasli kwa ajili ya kutamkia, twabakia idrib. Kwa hiyo ni fi'lu amrun majzumun bilamil amri. Hapo itakuwa imepita kwa njia ya kufiyun na haina mashaka. Kwa njia ya basriyun ni majzumun bisukuni. Allahu a'lam.
Hapo tayari pashaeleweka, ila wale waliokuwa wanadai kwamba ni mu'rab, kwa sababu tukisema kitu kwamba ni mu'rab ni kwamba kinakubali zile haraka tatu, fataa, kasiri, dhuma, ndio. Sasa hawa wanasema kwamba ni mu'rabu, ile sekna watahitaje?
Haraka kwanza, ngoja mwalimu wangu, subiri subiri mwalimu. Haraka ni tatu, haraka ni nne. Walil asma'i min dhalika arrafu wan nasbu. Jina lina jazmu,
Na aljazm.
Walil asma'i min dhalika arrafu wan nasbu Sheikh Kula wal khafdu, majina yaingia fataa, kasiri na nini na dhamma.
Ndio.
Walil af'ali, na vina vitendo fataa,
Waljazm, arrafu wanasbu waljazm.
Fataa, jazmu na vitendo vina fataa, dhumma na sekina.
Na sekna ndio.
Sasa ndio hii imetiwa sekna ambayo ni moja miongoni mwa alama za vitendo, au atakaoipeleke wapi?
Tatizo ni kwamba hapa hapana shida. Wale wanaosema kwamba ni mu'rabu.
Sawa, mu'rab kitendo, ukisema kitendo ni mu'rabu ama kiwe na moja kati ya alama tatu, kikubali fataa, kikubali dhumma, kikubali sekna. Kitendo kikiwa ni mabni, maana kitabakia na alama moja tu, ndio hivyo. Tulisema mwanzo kuwa fi'lu amri yatoka wapi? Yatoka kwenye mudhari. Mudhari ilikuwa na herufi gani na haraka gani?
Dhuma.
Dhumma. Tukaitoa kwenye dhumma mpaka tukaibakisha kwenye nini? Kwenye sekna. Sasa hakuna mabadiliko hapo.
Kwani fi'lu mudhari kitenda kazi chake ni nini?
Tajarrudi.
Ipo, si kwamba ni cha kimaanawi.
Mawili.
Sisi ndio hivyo, yani kwamba huu ni sio ukasema fi'lu mudhari tukisema ni mu'rabu, sasa tutairibia dhuma kwa sababu ni mu'rabu. Hapo ikihukumia kwamba idribu, sawa eh? Mabniyu ala dhammi fi mahali jazmi, kwamba ni ya watu wengi, lakini ikiwa ni ya mmoja ni idrib, kama watakayo mabadiliko. Wawili ni idriba. Upo mwalimu Ali dhahiri
Na mimi nimelazimisha tu kukaa hivi, baada ya kuelewa.
na wewe unazidisha muda kweli yani.
Inshallah. Aende anachotaka mwalimu nilichomuelewa, fi'lu amri alama yake ni jazmu. Ukisema ni mu'rabu, manake sijakubali mabadiliko. Sasa kwani kuna muda fi'lu amri itakuwa na dhuma au kuna muda fi'lu amri itakuwa na fataha? Sasa fi'lu amri, kwa hiyo ndo wauliza kufiyuna, si ndio? Nitakupigia simu.